A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin ya rabb. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin, amma ba'd. Ama baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia rehma kipenzi wa umma Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ama ndugu zangu, katika wakati huu na muda huu wa sasa, biidhnillahi alkarim, hebu tuende moja kwa moja tukatazame kisa chetu katika sehemu ya 28. Lakini tukiwa tunaenda kuelekea katika sehemu ya 28 katika kisa chetu, basi naomba wale ambao bado hawajabonyeza alama ya kusubscribe waende wakabonyeze alama ya kusubscribe, kulike pamoja na kucomment, lakini kadhalika vile vile wasisahau kushare ili mradi na ndugu zao wengine pia wapate kuona haya ambayo yanayoendelea. Walillahi alhamdu, bila ya kusahau vile vitabu tunaendelea kuvitoa kwa wale ambao wanaovihitajia, basi insha Allah watavipata endapo watavitaka. Ni vitabu vinavyopatikana kwa njia ya PDF, lakini vitabu vyenyewe ni vitabu vya majina ya Allah, lakini pia vitabu vimeeleza mambo mbalimbali, kila tatizo na utatuzi wa majina yake. Kwa hiyo kwa yoyote ambaye atakayekuwa anahitajia vitabu hivi atatutumia sadaka ya kitabu hii itakuwa ni shilingi 11,000. Utatuma katika nambari ya simu ya 0713 52 19 44. Hii ni namba ya Tigo na jina litakuja Muhammad Kundian biidhnillahi alkarim. Hapo utakuwa umeweza kutuma, kisha utaweza kuikopi ile message itakayekurudishia majibu na kuiweza kuisindikiza katika WhatsApp ya nambari hiyo hiyo, na kisha kuniambia ustadhi, nimekwisha tuma sadaka yangu, basi naomba nami unitumie kile kitabu ili nifaidike na nipate kheri na baraka zilizokuwa katika majina matukufu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo hali halisi ndiyo hiyo. Kwa hiyo kwa yoyote ambaye atakayetaka kitabu kile, basi utatumia utaratibu huo ambao nimekwisha kupa maelekezo. Insha Allah. Sasa muda huu wa sasa, moja kwa moja hebu tuende katika tukio letu na katika kisa chetu katika siku hii ya leo, na kama nilivyokuambia tangu awali kwamba kisa chetu hichi leo tumefika nambari 28, na siku hii ya leo kwa uwezo wake Allah tunakwenda kuelezea namba 28. Lakini hebu naomba tuzingatie katika kisa namba 27 ni kwamba tuliishia pale ambapo, tujikumbushe kidogo tulipokuwa tumeishia katika nambari 27, ni kwamba tuliishia pale ambapo Malilo alimwambia ustadhi waende kwake. Malilo alimwambia ustadhi, twenzetu nyumbani kwangu. Allahu akbar. Sasa Malilo anamtamkia ustadhi tuondoke twende nyumbani. Sasa hebu fuatilia. Malilo anaondoka na ustadhi kuelekea nyumbani. Nini kilichotokea walipofika nyumbani? Basi ni kwamba walipofika, Malilo alikibeba kifaranga kimoja alipofika nyumbani kwake, maana Malilo ana tabia ya kufugafuga kuku pale nyumbani kwake. Basi alikuta vifaranga vingi pale nyumbani kwake. Katika vile vifaranga, Malilo aliinama chini na kukiokota kifaranga kimoja, kisha kifaranga kile akakirusha juu, basi nacho kikaenda juu kabisa. Sasa kile kifaranga kikaenda kikaenda, baadaye kikawa kinashuka kinakuja kutua. Kilipotua kile kifaranga kikageuka kuwa kisichana kidogodogo. Basi kilipogeuka kuwa kisichana, Malilo akaanza kukihoji kile kisichana. Sasa hebu endelea na kisa chetu, nini kilichoendelea baada ya kuanza kukihoji kile kisichana? Malilo akamuuliza yule msichana akamwambia, unaitwa nani na unatokea wapi?
Basi kile kisichana cha kijini, kumbe kilikuwa kile kisichana kiliitikia kikasema, naitwa Zakhma, chenyewe kinaitwa Zakhma. Malilo akamuuliza, uko na nani hapa na umekuja kufanya nini? Kile kisichana au yule msichana mdogo mdogo akajibu, niko mwenyewe, ila mimi nimetumwa tu, wala usiniadhibu. Kwa kumbe kile kisichana kidogo kilikuja na kikaa kimetumwa, lakini kikaja kikajichanganya na kundi la vifaranga wa kuku ili mradi kisijulikane. Kwa hiyo hapo pia ni moja ya somo. Unaweza ukasema nina kuku wangu hapa mashallah, lakini kumbe ndani ya hao kuku wako kuna kuku ambaye sio kuku, ni kuku jini au ni kuku mchawi. Haya yote yanawezekana. Kwa hiyo fuatilia kisa hichi ili mradi uweze kuendelea kujifunza mambo mengi ambayo yatakayokufungua kiakili na kifahamu. Basi Malilo akamuuliza kale kasichana, akakauliza akamwambia, nani aliyekutuma? Basi kile kisichana kikajibu, kuna mtoto wa mfalme ngome ya ruhani ameniambia nije nikudhuru, maana umemchukulia mwanamke wake. Tazama, kimbembe kinaanza. Mtoto wa ruhani kamwambia aje amdhuru kwa sababu amemchukulia mwanamke wake. Malilo akamuuliza, ni nani na yupi niliyomchukua? Basi kale kasichana akamwambia Ozi binti Razi. Malilo akasema, kwa hiyo unamaanisha Ozi ni mke wa mtu? Basi kile kibinti kikajibu, sijui, mimi nimeambiwa tu hivyo, nimeelezwa hivyo tu kwamba hivyo ndivyo nilivyoelezwa mimi. Sasa sijui kama ni mke wa mtu sio mke wa mtu, Allahu aalam, Mungu ndo anayejua. Basi Malilo akasema, sasa na kuamuru upotee mara moja kabla sijakufanyia kitu kibaya. Kile kisichana ghafla kikapotea. Kilipopotea kile kisichana, basi ustadhi sasa ambaye alikuwa pale kwa Malilo akamuuliza Malilo, sasa utafanyaje ndugu yangu, mbona mambo yashakuwa mengine tena? Ustadhi anauliza. Basi Malilo akasema, yaani ndugu yangu, we acha tu, hawa majini mtihani sana, mtihani sana hawa. Hizi ndiyo tabu za kupendwa na majini, maana unakutana na mambo ya ajabu ajabu wallahi. Malilo anatamka maneno kama haya mbele ya al-ustadh. Basi ustadhi akasema, unajua hata mimi simuelewi yule msichana anayejitokezea na kujifanya kwamba yeye khadimu wa vile vitabu nilivyopewa na Artham. Basi Malilo akamuuliza, humuelewi kivipi? Ustadhi akasema, ile staili anayoitumia kuja kwangu na hisi naye ana mambo hayo hayo, naona kama na mimi anataka kunipa mtihani. Ustadhi sasa ndo anamueleza Malilo. Malilo akamwambia, huo mtihani ndugu yangu, unayaona yanayonifika mimi, lakini uelewe kuwa ukipendwa na jini basi lazima kuna misukosuko na mambo ya hapa na pale yatakayojitokeza. Kwa hiyo kuwa makini, unapokuwa umependwa na jini basi lazima hufanyika baadhi ya mambo kama yafuatayo ambayo tutazidi kuyaelezea. Ustazi akasema, Mungu ataninusuru insha Allah. Baada ya mazungumzo ya hapa na pale, ustadhi akamuuliza Malilo, sasa umeamuaje kuhusiana na hili? Utafanya nini kukabiliana nalo jambo hili, maana hatari hii? Ustadhi anamuuliza Malilo. Basi Malilo akasema, acha niwaze usiku wa leo, nitapata jibu. Ustadhi akamuaga Malilo na kumwambia kuwa wataonana kesho insha Allah. Basi usiku ulipoingia, Malilo yupo kwenye njia panda. Hakupata usingizi kabisa. Aliwaza jambo lile, amuulize nani usahihi wake, amuulize Ozi au Artham au kuhani mkuu wa Ozonia. Alitafakari sana, lakini nafsi moja ikamwambia labda amuulize Yusuf Shaha, anaweza kupata majibu kupitia yule mke wake. Ila baadaye tena alikataa kumuuliza, kwani alishajengewa chuki kuhusu Yusuf Shaha, maana aliambiwa kuwa Yusuf anataka kumdhuru kutokana na bahati alionayo ya kupewa nguvu za kijini. Hivyo sasa hajui afanye nini bwana Malilo. Lakini Malilo hakuwa na jibu. Lakini wakati anatafakari, ghafla akaona simu yake inaita kwa namba za ujinini. Maana tayari Malilo alikuwa amekusha zijua mpaka namba za majini ni namba za aina gani, kulingana na jinsi anavyoweza kudiriki kuamiliana na majini, kuishi na majini. Kwa hiyo mpaka kufikia kuzitambua na mpaka hadi namba za majini zikiingia anajua hii ni ya jini na hii ni ya kibinadamu. Kwa hiyo ikaingia namba kutoka ujinini. Malilo akapokea ile simu akasema halo. Basi simu naye ikajibu kwa aliyepiga akasema halo, habari yako? Malilo akasema nzuri, nani mwenzangu? Simu aliyekuwa akizungumza katika simu akasema naitwa Ozi binti Razi. Malilo, aha, mke wangu mpenzi, niambie bebi. Malilo sasa anamwambia mke wangu kipenzi, hebu niambie bebi wangu. Basi Ozi akasema naomba uje Ozonia, kuna jambo muhimu sana tuzungumze. Basi Malilo akajibu akasema, hata kabla hujaniita bebi, nilitaka kuja mwenyewe, maana nimekumisi mpenzi wangu Ozi. Basi Ozi akakata simu bila ya kumwambia chochote, akakata tu simu pale pale. Basi nafikiri hali haikuwa shwari, maana alitumwa Kibwengo aje amchukue, na alimwambia Malilo usichelewe. Alimwambia Malilo usichelewe. Basi kumbuka kwamba Malilo alishajua njia za kwenda huko, tena kirahisi sana, zaidi ya sana. Basi ilikuwa ni usiku sana kwenye kasri la Horoni. Malilo aliingia akiwa na hofu nyingi sana, maana kila jini anayemuona pale alikuwa serious serious kweli kweli, na kadhalika hakupokelewa kama alivyozoea. Hali ile ilimchanganya sana bwana Malilo, ikamuongezea hofu bwana Malilo. Malilo akaingia ndani alipo pale Ozi, alipokuwa ameketi Ozi. Basi Malilo akamkuta yule Ozi amekaa na baraza la mawaziri pamoja na wakuu wa usalama, akiwemo yule kuhani mkuu, wakiwa wanajadili jambo fulani, yani kuna kajambo wanakajadili pale katika kikao chao. Basi wakiwa wapo katika mjadala katika kikao cha dharura, wanazungumza mambo yao, ghafla Malilo naye anaingia katika kile kikao na anawakuta wapo katika kikao chao wanaendelea na mazungumzo. Basi Malilo alipoingia alipewa heshima yake, kisha akakuta kiti chake kilichopambwa na madhahabu na chini kuna red carpet, yani kipo karibu na Ozi. Akaambiwa, karibu ewe mfalme wa Ozonia. Kumbuka kwamba Malilo wakati huo sasa anajulikana kama mfalme baada ya kumuoa Malkia. Kawaida malkia mume wa malkia anakuwa ni mfalme na mume wa mfalme anakuwa ni malkia. Hayo ndio mazingira, ndio pale kama jinsi inavyozoeleka, mke wa mchungaji huitwa mama mchungaji Au mume wa mchungaji huitwa baba mchungaji kama ilivyokuwa kawaida. Kwa hiyo hata mke wa mfalme wakati mwingine huitwa mama mfalme, na mme wa mfalme wakati mwingine baadhi ya watu hutumia kuita baba mfalme. Basi Malilo akaingia akakaa, kisha akawa anasikiliza mjadala namna unavyoendelea aliyoukuta pale. Kwa hali kama hiyo, kulikuwa na mkutano mkubwa, wanajadili kwamba ni kwa jinsi gani wanaweza kulipa kisasi dhidi ya mashambulizi ya Maimuna wa Subiani. Basi tangia ile kadhia ya kushambuliwa Ozonia na Ruhani, kwa kweli iliwauma sana, lakini hawakuwa na jinsi, hawakuwa na namna, kwa sababu hata taifa lile la kina Nail au taifa la Nail lililochanganyika na Subiani lilikuwa ni taifa kubwa tena lenye nguvu ya hali ya juu, tena nguvu za ajabu kabisa, lisiloshindwa na mwenye kushindana, taifa kubwa zito lenye nguvu na ubavu wa hali ya juu. Kwa hiyo hali hii ilikuwa inawasababisha waumize vichwa na kujiuliza tunaweza vipi kulipisha kisasi kwa taifa lenye nguvu kama hili, na mpaka imefikia hatua wameungana taifa la Subiani pamoja na taifa la Nair, ambako ndani ya taifa la Nair kuna binti wa mzee Kaisi ambaye binti huyu pia akijulikana kwa jina la Nair, ambaye ni mke wa Yusuf Shaha. Lakini kumbuka kwamba walipata pigo. Sasa pigo lile baadaye mambo yamekaa sawa. Sasa wao hawajaridhika na mioyo yao bado inawauma, na wanakusudia, wanakaa vikao vyao kujadili tunafanyaje ili mradi kuweza kulipisha kisasi. Lakini kwa hali kama hiyo, kuhani alisema kwamba si muda muafaka kulipa kisasi, kwani hata yeye kuhani wa Ozonia alipata ndoto ambayo sio nzuri. Akasema alilala usiku akaota ndoto kwamba aliona jua na mwezi vimegongana na mwezi ukapasuka kipande kimoja, basi kadhalika kikaanguka ardhini. Ndoto hii ilimshtua sana, kwa maana inaashiria kwamba kuna utawala utaangushwa, kama sio Wasubiani basi ni utawala wao. Kwa hiyo kama sisi tukiendelea kupambana na kutengeneza mapambano haya, basi tuamini kwamba ikiwa bahati ya sisi kuto kuudondosha utawala wa Subiani, basi utawala utakaodondoshwa ni wa kwetu sisi, na kwa asilimia kubwa, kwa sababu utawala wa Subiani una nguvu kubwa sana kiasi ambacho sisi nguvu ile kuifikia ni tabu. Basi uwezekano mkubwa sana wa kudondoshwa taifa letu ni mkubwa kuliko sisi kulidondosha taifa la Subiani ambalo limeungana na taifa la Nair. Na wakati huu ambapo Ozi hakuonyesha makeke yake, kwani tangia tukio la kushambuliwa Ozonia na Ruhani hakuwa ni mwenye kuongea sana, lakini alikuwa ana jambo moyoni. Huyu alikuwa ni mnyonge sana, alikuwa amenyongea sana, amepoa sana, anakuwa ni mtu ambaye haelewi kwa sababu amekwisha zoea ushindani ambao haushindwi. Sasa leo anakutana na ushindani ambao anazidiwa kete. Kwa hiyo hichi kitu kilikuwa kinamchanganya sana kiukweli. Baada ya mjadala, Malilo akaonyesha mkono, akanyosha mkono. Malilo akanyoosha mkono kisha akasema, mimi nina yangu nataka kuongea, tena ni vyema kama nitasema hapa hapa kwenye mkusanyiko huu. Kuhani mkuu akamwambia, haya tuambie ewe mfalme wa himaya yetu. Kumbuka wakati huo Malilo ana heshima ya ufalme kwa sababu ni mme wa malkia. Malilo akaanza kwa kusema huku akiwa amepanic, yani ana ghadhab na hasira. Akasema, unajua nyie majini mimi siwaelewi kabisa. Kuna mchezo gani munaucheza? Mnanichezea mchezo gani? Sielewi, nahisi kama kuna kitu mnakicheza kwangu mimi. Mara anakuja Artham, mara wanakuja wasichana na kunitisha, mbona sielewi? Malilo anauliza.
Kuhani akamwambia, hebu funguka Malilo, hatujakuelewa. Basi Malilo akasema, jana amekuja msichana wa kijini akajifananisha na kifaranga cha kuku. Nilipomkamata akaja kwenye maumbile yake ya kijini kama kawaida na kusema kuwa ametumwa na mtoto wa ruhani, tena ruhani mkuu, ati aje anitie adabu, kisa mimi nimemchukulia mwanamke wake. Sasa mbona mimi sielewi? Kumbe Ozi ni mke wa jini, mbona hamjaniambia? Allahu akbar! Kaleta stori ya ajabu Malilo yenye kustaajabisha na kushangaza watu wote waliokuwa katika kikao, kila mtu kashtuka. Ozi akasema, sikia nikwambie, mimi sijawahi kuolewa. Huyo mtoto wa ruhani ni kweli alikuwa ananitaka, ila sijawahi funga naye ndoa, lakini pia nina wasiwasi huo, nina wasiwasi sana, huenda ikawa huo ni mpango wa Nairi pamoja na Yusufu Shaha. Huo utakuwa ni mpango wake Nair pamoja na Yusufu wake, inawezekana ni mpango wao, maana sisi tulishayamaliza kitambo tu, inawezekana ni mpango wao. Yaani huyu Ozi bado anaendelea kuleta chokochoko ya fitna. Sasa hapo anatengeneza kitu cha fitna ili kiende kikamtengenezee fitna baina ya Yusufu Shah pamoja na Malilo, kwa sababu anajua Malilo ni binadamu na Yusufu Shah ni binadamu, na hawa watu walikuwa ni marafiki, na asili ya yeye kumpata Malilo sababu kubwa ni Yusufu Shah kwa urafiki wake baina ya yeye na Malilo. Sasa wakati wanaendelea kuongea yale mambo haya, mara yule mtoto wa ruhani mkuu mwenyewe akatokea, kijana yule ghafla bin Vu akajitokeza pale katika kikao. Swali la kujiuliza, je, ni kweli ni mpango wa Nair pamoja na Yusufu Shah? Anamtaka kweli? Yani anataka kweli Nair pamoja na Yusuf Shah wana mpango kweli ambao waliupanga, au huyu kijana wa kijini, kijana wa ruhani alikuwa anamtaka kweli huyu Ozi, au ni kweli huyu Ozi alikuwa ameolewa kwa ndoa na kijana wa ruhani? Je, haya yote ni ya kweli? Maana wakati wanajadiliana wanazungumza, ghafla aliyesemwa kwamba mimi Ozi anasema sijawahi kuolewa, na inawezekana huyo mtoto wa ruhani inasemekana kamtuma huyo binti aje akuadhibu wewe, ni uongo, mimi naamini. Sasa wakati anayasema haya Ozi, yule kijana aliyesemekana kwamba ndiye kamtuma binti aje amuadhibu Malilo, ghafla naye anatokea pale pale. Sasa baada ya kutokea, nini kinachoendelea pale? Manake muhusika aliyetajwa Malilo kaambiwa kwamba Ozi ni mke wa kijana wa ruhani, lakini pia Ozi kakataa, kasema mimi sijawahi kuolewa na mtu yoyote wa kijini, bali inawezekana huu ni mpango wa Nairi pamoja na mume wake Yusufu Shah. Lakini ghafla kijana anaingia, maana yake hapa sasa unakwenda kumalizika utata, anakwenda kujulikana, je, huenda ni kweli Ozi alikuwa ameolewa na yule kijana, au ni kweli mpango wa Yusufu Shah pamoja na mke wake Nairi, au ni kweli yule binti alitumwa na yule kijana? Nini ambacho kitakachokwenda kuendelea katika mtanange huu? Inshallah, na kuomba endelea kufuatilia kisa hichi katika sehemu ya 29 ili mradi uweze kupata majibu yaliyokuwa safi, mazuri na salama. Wallahi, kadri kisa kinavyozidi kwenda mbele ndivyo kinavyozidi kuendeleza utamu. Hata mimi muhadithiaji na muelezeaji wa hichi kisa, kiukweli nakizungumza huku najisikia raha namna ninavyokiongea, alafu nakisikiliza, yaani ninakisema alafu nakisikiliza mimi mwenyewe, kinanitia raha, kinanitia burudani na kinanifanya niendelee na mimi kukizungumza kwa sababu kina ladha za aina yake. Inshallah tutaendelea katika sehemu ya 29 upate kuendelea kujua nini kilichoendelea baada ya kuingia kijana wa ruhani. Maana yake mtanange unakwenda kuonesha ukweli wake. Kwa hali kama hiyo, biidhnillahi alkarim, ni kuombe wewe ambaye bado hauja subscribe katika chaneli yetu, nenda ukabonyeze alama ya kusubscribe katika chaneli yetu, ukalaiki pamoja na kukomenti, ili mradi na wenzako pia wapate kuona inshallah. Ulikuwa nami ndugu yako al-akhi Ustadh Muhammad Kundian At-Turiyu almaarufu kama Uncle K. Wal afwa minkum, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.